Naam, karibu sana ndugu mtazamaji ambaye uko unaitazama sasa hivi. Kwa kile ambacho uko naangalia kwa upande wa nyuma ni kwamba nipo kwenye uzinduzi wa kanisa la Kimethodisti Huru hapa El City. Na uzinduzi huu umechukua takriban siku mbili, tarehe 16 na tarehe 17. Ulikuwa ni mkubwa sana, watu kutoka sehemu mbalimbali walikuja hapa na mambo yalikuwa mengi mengi mno, lakini nataka nikupeleke nikuonyeshe jinsi tulivyoanza. Tulianza na kwanza kama kawaida ya mikutano ya Injili.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo waliotukosea, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Tulisifu siku zote, tutegemee jina la Yesu. Wakati wa shida na matatizo, tutegemee Yahweh. Tulisifu siku zote, tutegemee jina la Yesu. Wakati wa shida na matatizo, tutegemee Yahweh. Huzuni vijana, huzuni ni kwa wale wanaotegemea nguvu za dunia hii waangamia. Hawajui ya kwamba maandiko yasema wazi wazi, wanaotegemea mwanadamu
Amen. Sawa tumuhebangene buli bonye twabocha musika aimane acho usaula bimu binwa bile ano.
Mungore wakwe baonya ine ni vile ibwe kwanza bona cholondo bora ni bora, lakini lono lusuku Yesu Kristo alebechai nishimu onchalo mwati tenda bo olo abechanjiwe anjiwe longe nabichanga binalobwelwa bolonge bali bulaya bamaina Ferose na wake machi bobwela ine ni mama kila lusuku bambwe lomo lusuku ola elemyonga lomo lusuku ola elemyonga abecha shuhuda na inojo shuhuda no eta ntojo eta na eta ushuhuda na ewe akembelwe lakini longe na lachi na ebilwe loemo lole mitabo lwa maomi manachi lo kebwa nga weto pastere wo ngale mikambo lya shitenda abechanjiwe nibibyo ile niyokoa na okolewa na batu bali Bulaya bashile ano na benu kanisa lya elemyonga muzidi uninai lomba kaine shibi na nyina mwana benu, lakini kila lusuku ni vile muzibitishibwa elemyonga elemyonga.
Uchumi ya shetani. Uchumi ya shetani ya kweli. Akiumbula ngo suku nibo bali badominere amatilo bala abaya baya bondoki. Shiki bachangala kwa bya dominere shiki. Yola bali halia watu ama mbusuku mama basatu mbusuku saa chitana. Ni hata ntu bucho malenga mkeni watu one Tanganyika na mtoto bala talento malenga nibo malenga le lokaima kilo maombi bami maombi kabila bitende ayo maombi banje mbwela bityo wokovu ewe talo ibonise ebo mama wokovu beno abochwa iko na chake saha na makemangu na kibikyanga changi mwana baye muleka ferasi na achi acha mbale bachule wale chumi au mtu abele babelwenga abichanjiwe mama na mango maktono bala ona mwana utamwe ombe tale umwabio niyo batu bose bakakilichibwa, batu bose bakakilichibwa abaonye abechanjiwe makole mama kule mambo abona mwene ombe ihonya bakakilichibwa ono malenga abila kakilichibwa na wa mwito abila mkakelecha kabila mbala lo muntu shita Bwana Yesu Kristo walo bakana bakalwake akilo mchola weta na mbela ya Ferransi na wakemachi nono lusuka mkanya abechanjiwe manga na mtu ali mkakitiwa ongela chile manga ongela ntema ongela yemwe mango na malo mtuma mupambo wichola bakakilichibwa na eno ese bakakilichibwa na wa mwito amanye nibo baba batu ihonya ocho imwabyo oki mwakole wilabe wale alonde bange te woto tashile mbabwe no.
Mwana ombe anjibwe. Mwana ombe anjibwe. Uchina nicho buchiwela ngebya ombe Emmanuel. Nile umombangele baluno lubunga lwa Methodiste loli butamba. Nicho lama luno lusuku ni mulama mshimbaje etenlombochi wesingili yasili na msoshi wa jimbo ya bala. Emo itunu bale itenda ele nibo. Anga bakembi bale mukimba etubose twikyo basengelela byangi. Na twa bawe matu twa wana meso metu mos. Anga tususa ula msawa mwene ombe bakembi bichochu au moumo. Twa ete tushie kitoma ngomona ekyo abo mienda ya mumo buchi uniforme mwenda umo twamona ishimu kunda kunda ule abule te ile amuchunge netu ole buombe bwa mulu abechatuwele misi kambole abele bino bituli mu eta eno misangano ituli mu eta tatuli mu eta ni bwele yalo bole bole tuli mu onja mlukendo lwiya kwetu ano atuli mulama mbese ya bukeni ta ele yetu esi Na tulimwise nibo lumu lusuku mwami wetu Yesu Kristo atwe atuende tuye mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ibwe tubwiselelo butole nebo nalumbaka tuli nabuwo bwiselelo tusachi michiko yose ya bunyonyo tuishike ase na tuule ane na Kristo tukwate bwa bene bene bululi na twasangane na Yesu rumusuku twayuke mambo yake Bwana abechanjiwe mana banu bali mulota tuchimu tuikuba ila mwene ombe tabali mulota tuchimu twa uwa ange twa tuya babua mbakalo muntu analwala etengo analale ana mangolota byashaikana ashitoka chimwa ishimolota bile inebe ha banu bali mulota tochimu tuikuba ila mwene ombe lumbaka bila bibali mukuba ano ibashisange mwami wa mwikulu abechanjiwe obibyo tobe meso ja obibyo twi onye lumbaka tukuba ile mwene ombe ete bya u twakolo etwasome wi omina omo na wi omina bisato enge kyanga twasome wi omina binachi na twawele chi labda wi omina yene toya twayaya buni buni ao na tukombola bila binde bishito mwene ombe tukombola abechangiwe. Nasoma Wafalme wa Kwanza sura yake ya 6 verse yake ya 7 na ile ya 8. Na nyumba ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe iliyokwisha kuchongwa chimboni, wala nyundo wala shoka wala chombo cha chuma chochote, sauti yake haikusikiwa ilipokuwa ikijengwa nyumba. Mlango wa vyumba vya chini ulikuwa upande wa kuume wa nyumba. Mtu upanda madaraja ya kuzunguka mpaka vyumba vya katikati, na kutoka vile vya katikati mpaka vile vya tatu. Amen. Mweneo mbele nole lilo bikambo lele mbele yetu ni boto samelyo kuyobe ng'ambi tatwikile sama betu tuli balanga msenge twaniela na bwenge kwisama bya mwene ombe. Mwene ombe utuikeche, mwene ombe utukeche makala utuwe bwenge na makambo baitenda lumbaka tukwatila nyinye nao bwaeta kano tukwatilichi lwelo lobe lobotole kanga membe yose ya mwitu alembe obe atuchimbugu china la Yesu. Amen. Masikio yangu yako yanasikia minongono, unipe sikio na macho yangu yako initazame. Kama huyu ambaye amejenga ni Mfalme Sulemani. Wakati hao Waisraeli wametoka Misri, wametembea tembea kwa hatua tofauti tofauti ambazo Mungu mwenyewe aliwatembeza na kuwafanya kuwa taifa lake. Na walipofika Kanaani walifanya mambo mengi. Aliyewafikisha katika nchi ya Kanaani alikuwa Yoshua. Alimgomboa Musa. Wakati Mungu amechukua Musa, Yoshua akachukua hatamu ya kuongoza Israeli hadi kuwafikisha Kanaani na kuigawa nchi. Na sina historia sana ya kugawanywa kwa nchi, lakini nataka kusema kwamba baada, wakati Daudi alichukua Uongozi wa Israeli kuwa mfalme wa Israeli baada ya Sauli, Daudi alifanya vita nyingi, akapiganisha mataifa mbalimbali, wa Amaleki, wa Filisti, Wayebusi na wanani, akawapiganisha. Na baada ya kushinda walikaa chini Daudi, wakajenga Yerusalemu, na Daudi akataka sasa kumjengea Mungu nyumba, hekalo, lakini Mungu akakataa, akasema, Daudi, mikono yako imejaa damu, umeua watu wengi, hauwezi kunijengea. Bwana atusaidie. Lakini pamoja na hayo akampa ahadi kwamba mtoto atakayetoka katika viuno vyako atanijengea. Mtoto toka viunoni mwako atanijengea. Na huyo mtoto aliyejenga sasa alikuwa Sulemani. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani alikuwa mtoto wa Daudi. Fikia hatua ya kumjengea Mungu nyumba, Mungu alikubali kujengewa na Sulemani. Na katika kujenga kwake, walipochagua mahali pa kujengea na kutafuta vyombo vya ujenzi, ilikuwa kutoa majiwe mbali, na yalichongwa huko huko. Na wakati yamechongwa huko, yalikuja tu na yakapangwa kwenye nyumba na ikamaliza nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa na sababu yake. Majiwe yanachongwa huko mbali na mahali pa ujenzi. Majiwe ya samani yaliyojengwa kwenye nyumba ilijengwa, imekwisha kuja, inachongwa vizuri. Wenyewe walijengea, nyundo haikulia pale, wala chombo kingine chochote akikulia, bali walichukua majiwe na vile vingine vya kuchanga navyo na wakatia, wakajenga. Hata mwenye kupita hapa karibu aweze kusikia kama hapa kuko kuna jengo. Bwana atusaidie. Hiyo ilikuwa na sababu yake. Sababu ya hiyo ni kwamba tunapojenga kanisa la Mungu, kulijenga ni kuweka watumishi katika kanisa, kuweka watumishi katika kazi, au watumishi ambao wamechongwa vizuri. Haya majiwe ambayo yamechongwa vizuri ni watumishi ambao wamebobea, wametengenezwa. Inawezekana wametengenezwa kwa shule, inawezekana wametengenezwa kwa kuomba Mungu, inawezekana wametengenezwa kwa mafundisho mbalimbali. Na hawa wanapopangiliwa katika kanisa, wale waliobobea, waliochongwa na mbuzi zinalala, Mungu hayuko. Mungu atakaa ndani wakati roho za watu wenye kuwa ndani zimetengenezwa vizuri. Bwana atusaidie. Kanisa, wale ambao wamejitahidi kujenga wamefanya vema, sababu tupate mahali ambapo tutajisitiri wakati wa jua, wakati wa mvua, wakati wa matatizo, tunakuwa ndani, tunafanya mambo ya Mungu, tunafanya mambo ya kanisa. Na kila kitu wakati kinachowekwa wakfu. Haleluya. Hii nyumba ingali nyumba hivi, lakini kesho itawekwa wakfu, itabarikiwa, itafanywa kwa ajili ya huduma za Mungu, kwa ajili ya sakramenti takatifu, kwa ajili ya ndoa za watu wetu, kwa ajili ya kufundishwa neno la Mungu. Sasa itakuwa kanisa, kwa sababu makanisa tofauti, roho za watu waliookoka, roho za watu waliochongwa vizuri wanakusanyika ndani. Sasa inakuwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hapa Mungu anaambia Sulemani kwamba ikiwa katika habari ya nyumba hii unayoijenga Kama ukienda katika sheria zangu, kwenda katika sheria za Mungu ni kuepukana na dhambi, ni kuachana na dunia, ni kwenda katika hatua ya utakatifu, kwenda katika sheria za Mungu. Na pale mbele anasema na kuzifanya hukumu zangu na kuhukumu kwa haki. Siku hizi kanisa lina matatizo mengi, sababu hukumu ya haki imepotea. Hukumu imepotea kanisani. Watu wamefanya mambo ya kiukoo kiukoo makanisani. Watu wanakuwa Wakristo kwa macho, unawaona wanatembea, wanahudumia, lakini labda ni Wakristo kwa macho, ila roho zao ziko mbali na Mungu. Na hapa Mungu anamwambia Sulemani, ikiwa utakwenda katika njia zangu, ikiwa utakaa katika sheria zangu, ikiwa utatumika katika utashika hukumu zangu, ndipo nitakapokaa katika nyumba hii. Bwana asifiwe.
Asante. Nafikiri kwa hiki ambacho umeweza kuona ni moja kati ya vipande ambavyo viko vinaendelea hapa El City, na kuna kwaya moja ya watoto ambayo pia nayo ilifanya vizuri sana. Ya kwaya waliimba vizuri, walicheza vizuri. Nafikiri ni busara kama wao na wengine siku ya leo sasa ya Jumapili, nao pia tuone kile ambacho walikifanya.
Watu wengi duniani hupoteza mali zao. Watu wengi duniani hupoteza mali zao kwa vitu vya dunia, Wakristo. Kwa vitu vya dunia, Wakristo. Tukamate mali zetu zifanye kazi za Bwana. Tukamate mali zetu zifanye kazi za Bwana. Watu wengi duniani hupoteza mali zao. Watu wengi duniani hupoteza mali zao kwa vitu vya dunia, Wakristo. Kwa vitu vya dunia, Wakristo. Kama alivyofanya Sulemani, kama alivyofanya Sulemani, kama alivyofanya Sulemani, kama alivyofanya Sulemani. Sikia maneno ya Mfalme Sulemani. Tazama, mimi najenga nyumba. Tazama, mimi najenga nyumba. Sikia maneno ya Mfalme Sulemani. Tazama, mimi najenga nyumba. Tazama, mimi najenga nyumba. Mimi najenga nyumba. Tazama, mimi najenga nyumba. Bwana wetu nyumba. Bwana wetu nyumba. Nyumba yake Bwana. Nyumba yake Bwana.